Mswada tata wa fedha, lakini bila shaka tutakuwa tunakupa taarifa sahihi ambayo tulikusomea awali. Na ukosefu wa taarifa sahihi miongoni mwa Wakenya inayoangazia bidhaa zinazokuzwa kiteknolojia umetia hofu Wakenya wengi, kasumba nyingi zikichipuka, wengine wakisema inasababisha saratani na kwamba mwanamke anamea ndevu anapokula vyakula hivyo, ukipenda GMO. Shirika la sayansi la Alliance pamoja na chama cha wahariri nchini sasa wameangazia vyakula hivyo kutambua ni nini haswa GMO, ukipenda vyakula vya msimbojeni.
National Biosafety Agencies. No, they were not the world-class rigorous system of being able to safeguard the nation against anything. The granular data, which you can do from the research. Yeah. How do we move forward to get to a better place? And it is not to denigrate. It doesn't mean the corporations won't try. This is the point. They're never not going to try because it is a science. It's a way, it's a technology. And here in Kenya, you have scientists that are using GMO to produce maize varieties that are tolerant to drought. And you have some varieties that are good for short rains, some are good for long rains. And you know now in climate change where you don't know when the long rains are coming, where the short rains are coming, you plant a variety and it doesn't do as well because it's either flooded or it's too dry. So these technologies are trying to solve one problem. That is, how do we increase production so that we can reduce or end hunger in our lifetime?
Encouraging people not to listen to what everybody is saying, but just to do a little bit of their own work and to actually get factual information so that they can decide for themselves what choices they want with respect to their food, with respect to what they want to grow.
Tukiachana na hayo ni kwamba watetezi wa haki za wanyama na haswa punda wameonya dhidi ya ongezeko la visa vya punda kuchinjwa kwenye misitu. Wanaharakati waliozungumza katika hafla ya kuadhimisha siku